بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha ikhwatu lmuminuna ibadallah, naendelea darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, chukua aqida yako, na leo tunasoma katika mlango unaosema al-amalu bilqurani wal hadith, kuifanyia kazi Qurani na hadithi. Suali rakam 49, suali namba 49 anasema limadha anzala Allahu alquran, kwa nini ameteremsha Allah Qurani? Jawabu anasema anzala Allahu alquran li'amali bihi, ameiteremsha Allah Qurani kwa sababu ya kuifanyia kazi hiyo Qur'an, ili Qur'an ifanyiwe kazi, yani amri zake zifanyiwe kazi na makatazo yake yafanyiwe kazi na yale maelekezo yake yote yafanyiwe kazi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Ta'ala ittabi'u ma unzila ilaykum, fuateni yale ambayo yameteremshwa kwenu nyinyi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Al-A'rafu aya 3. Ittabi'u, fuateni, ma unzila ilaykum, yale ambayo yaliyoteremshwa kwenu nyinyi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, yani Qur'ani. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'u alquran wa'malu bihi, isomeni Qur'ani na ifanyeni kazi hiyo Qur'ani, wala ta'kulu bihi, wala msiile kwa kutumia hiyo Qur'ani, wala msile kwa kutumia Qur'an mkaifanya kama Qur'an ni chombo cha kutafutia riziki chakula, msifanye hivyo. Sahihu, hadithi sahihu, rawahu Ahmad, amesimulia Imamu Ahmad. Kwa hiyo tunasema limadha anzalallahu alqur'ani, kwa nini Allah ameteremsha Qur'ani? Anasema anzalallahu alqur'ana lil'amali bihi, Allah ameteremsha Qur'ani kwa sababu ya kuifanyia kazi hiyo Qur'ani. Yani Qur'ani ndio sheria, ndio kitu kinachotakiwa kifanyiwe kazi. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale ambayo yaliteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Yani fuateni yale yaliteremshwa kwenu wenu, ni Qur'ani, maana yake ndio teremshwa pamoja na hadithi za Mtume, yote ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka taala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qra'u al-Qur'an, isomeni Qur'ani, wa amalu bihi, na ifanyeni kazi hiyo Qur'ani, wala taakulu bihi, wala msiile hiyo Qur'ani. Qur'ani huwezi kuila, lakini maana yake usifanyie kazi Qur'ani kwa kutafuta riziki, kupata kula kwako. Qur'ani kazi yake ni kuifanyia kazi, kupata uongofu, maana yake kufanyia kazi zile sheria zake na hukumu zake na kujiepusha na makatazo ambayo umekatazwa na hii Qur'ani. Hadith sahihi rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad hadithi hii. Swali namba 50 anasema ma hukmu al-amalu bilhadithi sahih, nini hukumu ya kuifanyia kazi hadithi sahihi? Anasema al-amalu bilhadithi sahihi, kufanyia kazi hadithi sahihi wajibu, ni jambo la wajibu, maana lazima ufanye hivyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah vile vile ta'ala aliposema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale ambayo aliyokupeni nyinyi mtume basi yachukueni mambo hayo. Wama nahakum anhu, na yale ambayo mtume amekatazeni kutoka kutokana na mambo hayo, fantahu, basi komeni, acheni kabisa. Suratul Hashr aya 7. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati, jilazimisheni kufuata mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai arrashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyin, wenye kuilea dini. Tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo, yani na sunna hizo za mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake alkhalifa wake arrashidin. Hadith sahihu rawahu Ahmad, hadithi sahihi ameipokea Imamu Ahmad au amesimulia Imamu Ahmad. Kwa hiyo hukumu ya kuifanyia kazi hadithi sahihi ni jambo la wajib, kwa sababu mtume amesema, Allah amesema, ma atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokatazeni mtume basi komeni, acheni kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisunnati, jilazimisheni kufuata mwenendo wangu, Wa sunnati al-khulafai rashidin, na kufuata mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyin, wenye kuelea dini. Tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo na sunna hizo. Hadithi sahihi ameisimulia Imamu Ahmad. Kwa hiyo darsa yetu itaishia hapa katika darsa mbili tumesoma. Ya kwanza, limadha anzala Allahu alquran, kwa nini Allah ameteremsha Quran? Tukasema ameteremsha Quran kwa sababu ya kuifanyia kazi. Na ya pili, ma hukmu al-amal bil hadithi sahihi, hukumu nini hukumu ya kufanya kazi hadithi sahihi? Tumesema al-amal bil hadithi sahihi wajibun, ni jambo la wajib. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.